Salamu alaikum warahmatullah, ndugu zangu, karibuni tena katika darsa ya leo. Leo ndio itakuwa darsa ya mwisho ambayo inahusiana na marhala ya kwanza, miaka 7 ya kwanza. Nayo pia ni namna ya kutatua shida ambayo kawaida tunakabiliana nayo. Watoto wakifika umri fulani wanakuwa ni watu wanapiga makelele kila saa, ikitokezea kitu chochote anataka kulia, anataka kupiga makelele, anataka kukasirika. Na wale ambao labda environment yao, jamii ambayo anakaa, unakuta wanatatua vitu katika namna ya vita. Ye pia akikasirika anatumia vita kupigana, kurusha vitu. Hii ni shida ambayo inatokana na sehemu tofauti tofauti. Hakuna siku utapata mtu anasema makosa ilikuwa ni mimi, mimi ndio nilifanya makosa, mtoto akakuwa na tabia hii. Kawaida tunatafuta namna ya kulaumiana. Wewe baba ndio ulisababisha, wewe ndio uko na tabia fulani, mama wewe hapana, majirani ndio siku hizi sijui nini, nje marafiki zake. Kila mtu anatafuta namna ya kutupa lawama kwa mwenzake. Hii lawama sio ya mtu mwingine isipokuwa wewe mzazi, wewe baba, wewe mama. Na mama zaidi, kwa sababu hii marhala inahusiana na mama. Baba ako hapo, hakosi kulaumiwa, baba pia analaumiwa, lakini mama wewe ndio unatakana kuangalia zaidi. Sasa hii shida inatatuliwa vipi? Kwanza tunatakana tuangalie shida imetoka nje, imetokana na watu wa nje ama watu wa karibu. Ni madrasa, ni marafiki, ni wazazi. Alafu sasa tujue vipi tutaamiliana na hii shida. Tumesema makosa hautapatia mtu mwingine, wewe ndio unatakana. Hata kama makosa ni kutoka marafiki zake na umejua, bado wewe ndio unatakana kutafuta namna ya kuitatua. Sio huyo kwa sababu ndiye ameharibu, mtoto wa nje, rafiki ya nje, majirani, ati hao sasa ndio wakuja kumrekebisha mtoto. Mtoto ni wako, wewe ndio unatakana kuangalia namna ya kumlea na kumpatia tarbia. Sasa umeangalia shida, unatakana utafute namna ya kukabiliana nayo. Kawaida mtoto shida ambazo anaona nje na anazifuata ni kwa sababu ndani ya nyumba kitu kama hicho hakijai kutokezea. Tunasema tena, wazazi ndani ya nyumba tujaribu kuonesha hisia zetu kwa maneno, kwa kuzungumza, kwa kuoneshana. Kawaida ndio kuna baadhi ya vitu ambazo ni siri za baba na mama nini zinabaki kando, lakini kuna vitu ambavyo vinawezekana. Wewe ni mtoto mzuri, wewe uko na tabia mzuri, kuheshimiana, kusifiana. Hiyo yenyewe inatoa ile hisia ya husda, uhasudi. Sasa mtoto anajua kwamba nikiona kitu kizuri ndasifu, lakini yeye hajai kuona kitu kizuri. Kila akiona watu wa nje anaangalia kitu kwa njia mbaya. Kwa nini huyu amesifiwa, mimi sijasifiwa? Kwa nini yeye unamsifu, anapata hisia ya kusifiwa. Na kwa sababu amesifiwa, akiona kitu kingine kama hicho ambacho amekiona, pia yeye ataenda kusifu. Na akisifu bila kujua ile hisia ya husda imevunjika. Mtoto hana husda, hajui ni nini, lakini kwa sababu anabakisha hizo hisia za kutosifiana, zinabaki, zinabaki, ndio zinatengeza kitu inaitwa husda ndani ya nafsi ya mtu. Hapo ni kwamba wewe umepata shida, iko nje, iko ndani. Hiyo kitendo mtajaribu muact, muicheze kama mchezo ndani ya nyumba. Uliona mtu akitukanana mzazi na baba, ima mtatengeza hali kama hiyo ndani ya nyumba, alafu baba ajibu, mama ajibu, mtoto ajue itakivyo. Ama mnaketi polepole mkiona filamu, kitu yoyote ambayo inahusiana na kitu kama hicho. Unatafuta kitabu cha kisa kinahusiana na tabia mbaya kama hiyo, unakielezea. Hiyo picha inatengezeka kama filamu ndani ya kichwa yake, mtoto anajifundisha, anajua kwamba hii tabia natakiwa niwache. Mkikasirishana ndani ya nyumba, mnaketi kuongea. Mkikasirishana ndani ya nyumba, mnaketi kuongea. Kawaida watu hawaongeleshani ndani ya nyumba, na huyo ndio mtoto anajifundisha kunyamaza. Akikasirika amefura, akikasirika anapiga kelele, akikasirika anapiga watu, anarusha vitu, anavunja vitu. Watu wa elimu ya malezi ya watoto wanasema mtoto ni kasuku, anahifadhi kitu chochote ambacho watu wataizungumza ndani ya nyumba. Sasa wewe ukizungumza kitu kizuri, yeye naye atazungumza kitu kizuri.
Kawaida watu wanaangalia watoto kwa hizi clips ambazo zinazunguka katika internet kwamba umeona mtoto fulani ana miaka 3 anazungumza kama mtu mzima. Makosa ni nani? Ni kwamba sisi tunaamini kwamba hao watoto wamezaliwa na wazazi ambao wametoka mbinguni. Hapana, hao wazazi ni kama sisi. Tofauti yao ni kwamba hao wakikutana na mtoto haongei kwamba na sauti ile ya kutoa sauti kwamba abujubuju sijui nini nini, sauti zingine hazieleweki ni nini zinazungumzwa. Mtoto sasa atahifadhi hizo maneno kama mtoto. Lakini unaongea na mtoto toka utotoni, unamwongelesha kama mtu mzima. Akianza kuhifadhi maneno kama kasuku, atahifadhi maneno ya mtu mzima, hatahifadhi maneno ya abujubuju haieleweki. Hapo ndio mtoto unaona kwamba mtoto wa huyo mtu anaongea kama mtu mzima, mtoto wako aongee kama mtu mzima. Ama unakuta wengine wanaongea na watoto wao maneno inaeleweka, lakini wanaitoa kwa sauti kama ya mtoto. Sasa vipi hali, sijui anafanya sauti nyembamba, anatoa masauti hazieleweki. Hapo ndio mtoto anakuwa anaongea kama mtoto, amefika miaka 6 7 bado anaongea kama mtoto. Akitaka pia kutoa maneno yake kwa sababu anaongea kama mtoto, hakuna mtu atamwamini na hata kuwa na sauti ya msimamo katika mazungumzo yake. Zungumza na sauti ya msimamo mbele ya mtoto wako, mtoto atazungumza na sauti ya msimamo. Zungumza na sauti ya heshima, mtoto atazungumza na sauti ya heshima. Lakini ukiwa unazungumza tu na sauti ya mtoto milele na milele, mtoto atajua tu hiyo ndio sauti ya aina moja. Hiyo ndio namna ya kuzungumza watu wote. Lakini tofauti ya hizo sauti mtoto anazielewa. Hapo ndio tunasema tuzingatie vipi tunakaa mbele ya watoto wetu, vipi tunaamiliana na watoto wetu, na jukumu ni kwetu sisi, haina uhusiano na watu wengine, watu wa nje. Wassalamu alaikum. Tukutane katika kipindi kingine ambacho kitakuwa kinazungumzia marhala ya pili, miaka 7 mpaka miaka 14. Tukutane. Fi amanillah, maasalam.